Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bado tukiwa katika silsila ya kueleza njia ambazo kwamba za kutuletea riziki. Njia ya pili ambayo kwamba yatusababishia sisi tupate riziki ni kutoa kile ulicho nacho. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu katika Al-Qur'anul Karim asema, wama anfaqtum min nafaqatin fahuwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Kile ambacho kwamba mnachotoa katika mnavyovitoa, Mwenyezi Mungu kiwekea badali, na Mwenyezi Mungu ni mbora, ni mzuri wa kuruzuku watu, khairur raziqin. Aya nyingine asema, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbula wallahu yudhaifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Kwa hivyo mwanadamu akitaka riziki yake iwe ni yenye kukua, basi alicho nacho akitoe kwa njia ya Allah Jalla Jalaluhu, kwa sababu unapotoa ndio Mwenyezi Mungu hukupa kile ambacho kwamba ulichokitoa kwa nyongeza, ima kwa 10 au kwa 70. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia, hal turzaquna wa tunsaruna illa bidhuafaikum, kwamba kuruzukiwa kwetu, kupewa riziki kwetu na kunusuriwa kwetu hupitia kwa mikono ya wale wanyonge wetu ambao tunawasaidia. Hadithi nyingine Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, anfiq unfiq alaika, toa na wewe utapewa. Kwa hivyo mlango wa pili wa kutoa, wa kupata riziki ni mwanadamu atoe kichache alichonacho, asiwe ni bakhili. Shetani akamletea mawazo, ni kidogo usitoe, ukikitoa utakula nini? Ufahamu mawazo hayo ambayo unaofikiria ni mawazo ya kishetani, na ash-shaytan ya'idukumul faqra wa ya'murukum bilfahshai wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim. Siku zote shetani yale maahidi yake au njia zake au mawazo yake anaokupa hukupa kwa njia ya kupatia wewe ufukara na hukuamrisha machafu. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ametuahidi ya kwamba kutakachokuwa ni mwenye kuambiwa ukifanya na ukakifanya, yaidukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim. Kwa hivyo maadamu Mwenyezi Mungu ametuambia tutoe tutapewa, tutoe tutaongezewa, basi toa, wacha zile mawazo ya kishetani ya kwamba ukitoa watoto wako watakula nini. Ni ufahamu yaidukumul faqr, anfiq unfiq alaik. Kwa hivyo tunachoeleza leo ni kwamba ukitaka riziki yako iongee, izidi, basi ulicho nacho hata kama ni kichache utoe, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad atuambia anfiq unfiq alaika, toa na wewe utapewa. Hal tunsaruna wa turzaquna illa bidhuafaikum, kunusuriwa kwenu na kuruzukiwa kwenu ni kule kwa wanyonge wetu wakati tunapowasaidia. Ni nasaha najipa mimi na wapeni na nyinyi kwamba tutoeni ili riziki zetu ziwe na numuu, zikue na zizidi. Asaadallahu awqatakum wa ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wal afwa minkum.